Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka wa chaneli hii? Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, hakikisha basi unabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe. Maneno haya yapo chini ya video yako, bonyeza maneno hayo kisha usisahau kulike ili uwe umeunganishwa wewe kuwa wa kwanza kabisa kujipatia taarifa mpya zinapojiri katika chaneli hii. Bwana, bila kupoteza muda, tetesi za usajili ambazo zipo zinaendelea katika nchi ya Tanzania katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tetesi hizi ambazo zinasemekana kuwa dirisha punde tu litakapofunguliwa, basi kuna baadhi ya pesa taslim vilabu vimeandaa. Ukiangalia klabu ya Yanga pia imeandaa pesa nyingi kuhakikisha kuwa inajiimarisha katika eneo la ulinzi, licha ya kuwa na kikosi kizuri, lakini pia inahitaji mabeki imara zaidi kuhakikisha kuwa inabeba makombe mbalimbali. Pia klabu ya Simba vile vile nayo ipo katika mchakato huo wa kuhakikisha kuwa basi inajiweka vizuri ikisajili katika eneo la ulinzi, katikati pamoja na ushambuliaji pia kuhakikisha kuwa inafanya vizuri katika msimu unaokuja. Basi ni vilabu vingi sana ambavyo vinatarajia kufanya usajili mkubwa mno mno kuhakikisha soka la taifa la Tanzania linasonga mbele na kufika mbali zaidi. Lakini pia vilabu vya chini kabisa, ukiangalia klabu ya Azam, Namungo, Singida pamoja na Mashujaa, lakini pia na vilabu vingine pia navyo vinafanya mchakato wa kuhakikisha kuwa vinajiimarisha katika msimu 2025 mpaka 2026, basi kuwa vinafanya vizuri na kubeba makombe mengi iwezekanavyo. Nikukumbushe mdau wa soka wa chaneli hii, usisahau kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, maneno haya ambayo yapo chini ya hii video yako. Pia like channel yetu ili basi uwe umeunganishwa kabisa kuwa wa kwanza kujipatia taarifa mpya kila inapojiri katika channel hii. Asante.